Thumma salatu wassalamu ala rasulillah khairi khalqillah albashir an-nadhir was-siraj al-munir الطهر الطاهر العالم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kukutana tena siku hii ya leo kwenye kikao chetu cha 23, alhalaqa thalitha wal 20, katika mlolongo wa halakati za tafsiri ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu ametupa uwezo na taufiki inayotoka kwake kuweza kufanya tarjama mwanzo wa Suratul Fatiha mpaka aya ya 140 ya Suratul Nisa. Na kikao chetu cha leo cha 23 tutaondokea kwenye tarjama aya ya 141 mpaka aya ya 150. Na baada ya hapo tutakuwa na sherehe ya hizi aya 10 kwa kiwango cha taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sherehe ya hizo aya 10 ni katika anawini tano zifuatazo tulizozipa jina khamsatu anwa min alfaida. Khamsatu anwa, aina tano za faida. An-naw'u al-awwal itakuwa ni kuisherehesha aya hii ya mwanzo tutakayoanza nayo tarjama ya 141. Ushereheshaji kwa ufupi tu. Nukta ya pili, an-naw'u thani, naui ya pili au aina ya pili, tumeipa unwan, tumeipa jina al-kuffaru laysa lahum majalun ala almu'minin, makafiri hawana nafasi juu ya waumini. Yani hata siku moja haitatokea makafiri wa watawale waumini, makafiri wa waendeshe waumini, makafiri wa walinde waumini, makafiri wawe ndio wako juu kiteknolojia, kimaendeleo, kisayansi. Hata siku moja waumini wao ndio watakuwa wako juu siku zote. Na ikitokea waumini hawako juu, wametawaliwa kifikra, Kimtazamo hawana lao, hiyo inarudi kwao, sio taratibu alizowapangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta yetu ya tatu tutazungumzia maswirul munafiqin, wanafiki, watu wanaovaa kondoo, wanaovaa ngozi ya chui. Ni kondoo lakini amevaa ngozi ha? Ngozi ya chui. Akikaa na sisi hapa ndani anasema mimi niko na nyinyi, mimi ni mwenzenu. Akitoka hapa huko nje anasema wale bwana mimi nawacheza shere tu, siko na wao. Ana ndimi mbili, anachokiongea hapa sicho anachokiongea nje, anachokiimba hapa sio anachokiimba nje. Anaimba vitu vingine tofauti kabisa. Sasa hawa mwisho wao nini? Inshallah tafsiri ya aya zetu 10 itatueleza mwisho wa mudhabdhabina, mwisho Allahumma salli ala Muhammad. Mwisho wa vidhabdhabina ni wapi? Wasiojulikana. Huku wapo, kule wapo, kila mahala wapo. Hana msimamo, hayuko na Irani wala hayuko na Israeli na Marekani. Anasema mi nipo tu bwana, mimi ni neutral. Akikaa na sisi huku anasema mimi niko na Wairani bwana, Wairani washinde. Akiondoka kwa Mashia akiwa upande mwingine anasema bwana, Wairani wapigwe wasambaratike, Mashia wale maadui kabisa. Katika vitu vya ajabu Sheikh Saidi na vya kuliza, nimesikiliza clip moja ya mmoja katika mashekhe wakubwa wa kisalafi hapa Tanzania, anasema Irani haitoipiga Israeli wala kombora moja, kwa sababu Mashia wao na Mayahudi chao ni kitu kimoja, wako dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo tuna watu hawa eh? Sijui mnanielewa eh. Nukta yetu ya nne tutazungumzia kwamba an-naw'u rabi' mata yajuzu al-jahru bisu, ni wakati gani au ni muda gani yajuzu al-jahru bisu, inaruhusiwa mtu kulalamika, kusema vibaya, kutaja watu vibaya, kumtaja mtu vibaya. Inavyotakikana siku zote mtu awadhanie wenzake vizuri, awadhanie waumini vizuri, azungumze lugha nzuri na wenzake. Muumini hairuhusiwi kuishi kulalamika kila siku, kulalamika kila siku, vijimaneno maneno. Lakini wakati gani unaruhusiwa vijimaneno maneno? Wakati gani unaruhusiwa kulalamika? Hiyo itakuwa ni nukta yetu ya nne, an-naw'u rabi', aina ya nne ya sherehe ya hizi aya 10, mata yajuzu aljahru bisu. Nukta yetu ya tano ambayo ni an-naw'u al-khamis, aina ya tano ya tafsiri yetu ni asalibu al-amal lilkuffar. Makafiri wana asalibu, wana aina tofauti, wana mbinu tofauti za mapambano na vita. Makafiri katika kuupiga vita Uislamu wana mbinu nyingi.
Na kutoka kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli, dini hii imekuwa ikipangiwa njama na mbinu na mikakati za kuhakikisha Uislamu tunaufuta, na mbinu zinazofanywa na makafiri kwenye kuufuta Uislamu. Lau dini ya Uislamu isingekuwa dini ya kweli, basi leo kusingekuwa na Uislamu. Mbinu na mikakati ya kuhakikisha Uislamu unafutwa zimefanyika mbinu kubwa sana. Karne ya 16, 17, Waingereza walituma majasusi tisa. Majasusi tisa wakawaingiza Mashariki ya Kati. Mikakati mikubwa ilikuwa ni kuhakikisha, moja ya mikakati ya majasusi hawa wa Uingereza, moja ilikuwa ni kuhakikisha namna gani tunaweza kuwagawa Waislamu wakawa wanachukiana, wanauana makundi mawili, sunnatan wa shi'atan. Kwa hivyo mikakati ya kuwagawa Waislamu, mikakati ya kupambana na dini ya Uislamu kwa kweli imeanza muda mrefu mno, na nyote mnatambua baada ya kuanguka umoja wa nchi za Sovieti, akasimama mmoja katika wabunge wa Uingereza akatamka wazi wazi hadharani kwamba adui wa magharibi, adui wa ubepari tumekusha muangusha, ambaye ni umoja wa Sovieti. Adui aliyebakia ni huyu. Mbunge huyu akaonyesha, akanyanyua msahafu juu kwamba adui aliyebakia ni Uislamu. Kwa hivyo wana mbinu nyingi za kufanya kuhakikisha wanausambaratisha Uislamu na wanaumaliza Uislamu. Baada ya kuelezea nukta hizo tano tulizokuwa nazo, sasa naomba kabla ya tarjama nichukue nukta moja katika nukta ya vikao vilivyopita, nukta iliyokuwa inasema, je, moyo unaweza ukampenda zaidi ya mke mmoja? Wanaume wale wenye wake wengi, je, wanaweza akawapenda wake wote kwa usawa? Hal yaqdiru alqalb an yuhibba akthara min wahida? Mapenzi anayokuwa nayo mwanamume mwenye wake watatu kwa wake wote watatu, je, ni mapenzi aina moja au itakuwa kidogo kwa bi mdogo huku unaelemea elemea kuliko kwa bi mkubwa, au kwa mke watatu bi magati huku kidogo utakuwa umeelemea elemea kuliko huku? Moyo unaweza ukapenda zaidi ya mmoja. Taban, hapa tulikuwa kwenye kutafsiri aya ya 129, 130, Mwenyezi Mungu aliposema Subhanahu wa Ta'ala, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, na hamtoweza kufanya sawa Kati ya wanawake katika kupenda kwa moyo, hata kama mtapambana, hata kama mtakuwa na pupa, ha? Walan tastati'u an ta'dilu baina nisa walau harastum. Moyo wa mwanadamu hautoweza kufanya sawa katika kupenda, ha? Hata kama mtapambana, hata kama utapambana, utafanya bidii kubwa, haiwezekani, kwa sababu hilo haliko kwenye mikono yenu, na wala Mungu hatowaadhibuni kwa hilo. Wake wanne uliokuwa nao, Mungu anasemaje? Lan tastati'u an ta'dilu, haiwezekani ukawapenda wote sawa. Lazima kuna mmoja huyo moyo kidogo Mama Abdallah kidogo, kwa Mama Abdallah huku, yani huku moyo hautoki. Nimewanakilia kisa mara moja hapa cha mmoja katika marafiki zetu aliyekuwa anaishi kwenye mji wa Kigombe, Kigombe Tanga. Alikuwa ameoa, alikuwa na mwanamke, lakini mwanamke yule alikuwa mkorofi, alikuwa ni nashiza, alikuwa si mwanamke mwema. Familia ikakaa ikamwambia, bwana, mke huyu muache, tutakutafutia mke mwingine. Familia ikamuita, bwana, chukua mali hii hapa, nenda kaoe mwanamke mwingine, lakini mwanamke huyu achana naye, hatufai, ni aibu kwa familia. Alichokifanya bwana mkubwa yule, siku alipoitwa kwenye kikao akaanza kulia. Baada ya kwamba mwanamke, pesa hizi hapa, mwache huyu kwa mwanamke mwingine. Akaangusha kilio kikubwa sana, akasema, Mama Abdalla haachiki, Mama Abdalla haachiki. Watu wakamwambia, jamani, huyu mwacheni, mkizidi atajiua huyu. Kwa hivyo Mungu anasema lan tastati'u an ta'dilu, hamwezi mkawapenda wote sawa. Yule mwingine utampenda labda kwa sababu ni mfupi, moyo utavutika kwa ule ufupi wake, ukiwa kwake roho imetulia. Mwingine labda utampenda kwa sababu ya unene wake, maana kuna watu wanapenda wanawake wanene wanene, Miss Bantu. Kwa hiyo moyo wako wewe na Miss Bantu, ukiona Miss Bantu umechanganyikiwa. Na kuna mwingine la, yeye sio Miss Bantu, yeye ni Miss World, mwanamke mwembamba kidogo ambaye sio mnene, mwembamba, unaweza ukambeba kwenye mkono mmoja ukamnyanyua juu. Naomba salawati. Kwa hiyo moyo wako wewe una design za wake hao, na wewe una wake wanne watatu. Mungu anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa walau harastum, Kama unapambana uonyeshe kwamba wote unawapenda level moja. Wewe unapenda mwanamke mwembamba kidogo kidogo, kama vile unavyoona wale wapiganaji wa Marekani, eh? Wale wanaocheza michezo miswara, unaliona jitu kubwa lakini mwanamke mdogo, alafu yule mwanamke anampiga kibao yule mzee mkubwa na mwili wake. Tafsiri hii ni nzuri, kwa sababu wakati mwingine unadhania kama Mungu anasema kwamba uadilifu haiwezekani, na ndio watu wengi wanavyoelewa hivi kwamba huwezi ukafanya uadilifu bwana. Kufanya kugawa siku uadilifu unawezekana. Kupanga siku, mavazi, chakula, haya ni mambo yanawezekana Sheikh. Mke huyu ukimnunulia nguo za Kenya na unamnunulia za Kenya, ndio uadilifu wenyewe. Huyu umempa nguo ya Idi, yule unampelekea nguo ya Idi. Huyu umempa mshahara, kule unampa mshahara. Hilo ni jambo linawezekana, lakini masala ya moyo, na hiyo ni tafsiri ya Ibn Abbas na Al-Hasan na Qatada. Lakini maulama wengine wao wanaona kwamba hata kwenye mahusiano, kwenye masala ya kugawa, masala ya kutoa, masala ya mavazi, vile vile hamwezi mkaweka sawa hayo, hamwezi. Mwanamke huyu lazima atazidi hivi, yule atazidi vile. Utapenda mara nyingi utoke na mwanamke yule kuliko mwanamke huyu. Nakumbuka tulikuwa na rais wetu hapa nchini, alikuwa na wanawake wawili, tulikuwa tunawajua sisi. Miaka yote akitoka akisafiri, tulikuwa tunamjua mama fulani. Wa mama fulani alikuwa hatumjui kabisa. Kwa hiyo baadhi ya maulama wanasema sio masala ya moyo tu, hata masala ya alaqat alkharijia, mahusiano ya nje vile vile, vile vile kuweka sawa, kufanya sawa ni kitu hakiwezekani. Kwa hivyo Mungu anasema, ila tafsiri ya kwanza ndiyo ambayo kidogo naona kama inaingia kwenye kichwa vizuri zaidi. Lakini Mungu anasema sawa, kama moyo hauwezi ukawapenda wote kwa levo moja, fala tamilu kulla almail, basi usiinamie upande mmoja. Yuko bwana mmoja katika mambo haya, uone mambo ya moyo. Yuko bwana mmoja ana wake wengi, yeye ana wake wanne. Sasa siku hiyo amelala kwa bi mkubwa, lakini wanaishi kwenye nyumba moja, chumba hiki cha bi mkubwa, kile cha bi mdogo. Sasa yuko kwa bi mkubwa, ameamka, amemvizia bi mkubwa, amemuona amelala, akawa anajifanya kama vile ananyata kwenda chooni, kumbe ananyata kwenda kwa bi mdogo. Bi mkubwa bahati nzuri akaamka, akaenda akamfumania, akaenda akamkamata makoti, we we we, rudi haraka sasa, unakwenda wapi huko? Masala ya moyo, fala tamilu kulla almail, basi usizame moja kwa moja, kiasi ukamsahau kabisa. Fatadharuha kalmuallaqa, ikafikia mahala huyu hajulikani ni ameachwa au bado ana mume. Isifikie hivyo, isifikie hivyo, isifikie hivyo. Sasa ikiwa basi hata kwenye moyo huwezi, Hata moyo huwezi kuubalance. Sawa, mpende Bi Magati, lakini hao wengine bi mdogo na bi mkubwa usiwaache moja kwa moja. Basi kama hayo pia uwezi, fawahida, sio mwanamke mmoja, huo mwanamke mmoja. Huwezi ukakontroli mahaba yako kwa wake wengi, basi oa mmoja, oa mmoja. Naomba katika hilo hapa nakili maneno ya Abu Qulaba au Qilaba kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Anasema Abu Qilaba, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi kana yuqassimu baina nisaihi wa yaqul Allahumma hadhihi qismati fama fima amliku fala talumni fima tamliku wala amlik. Maneno mazito haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuwa akigawa kwa wake zake, kigawa siku, leo yuko kwa huyu, kesho atakuwa kwa yule, akigawa siku kama kawaida, akigawa chakula, akigawa kila alichokuwa nacho kama kitaratibu za kisheria zinavyosema. Alafu anamwambia Mungu, Mungu, huu ndio ugavi wangu, hiki ndicho nilichoweza kukigawa na hiki ndiyo cha kwangu. Kile ambacho hakiko mikononi mwangu, Kile ambacho hakiko mikononi mwangu, fala talumni, usinilaumu. Mtume katika wake zake zaidi ya 9 aliyooa, Khadija alikuwa ni nambari 1. Khadija alikuwa ni nambari 1. Alikuwa hatoki kwenye kinywa chake kila siku Khadija, Khadija. Mpaka mama Aisha wivu kampanda, hasira zikamjia juu, we bwana wewe, kila siku ni wewe na Khadija, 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 Khadija. Kwanza alikuwa mtu mzima, alafu alikuwa kibogoyo, hana meno. Mungu amekupa wanawake wadogo wadogo, sisi tuko hapa, we kukicha Khadija, kukicha Khadija. Mtume akakasirika, akabadilika uso, mishipa ikamsimama, akamwambia Aisha, ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajawahi kunipa mke kama Khadija. Haitaki salawatu hiyo. Kama Khadija Mungu hajanipa kama Khadija. Ma abdalani Allahu khairan minha. Kwa hivyo Mtume anagawa, alafu anamwambia Mungu, lile ambalo haliko kwenye mikono yangu usinilaumu. Allahumma hadhihi qismati fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku. Masala ya kupenda haya masala hayako kwenye mikono yangu. Na hivyo hivyo, ndugu zangu wapendwa, ndani ya nyumba watoto wako, sio masala ya wake tu shekhe, hata masala ya watoto. Una watoto 10, wote unawapenda, lakini kutakuwa na mtoto mmoja huko ndani ya roho yako huko, huyo ni kipenzi chako. Basi hata kama husemi, wakati mwingine labda umemtaja baba yako, umemtaja baba yako, Mzee Mwachenye. Sasa mtoto wako akitembea pale, unamuona baba yako Mwachenye anatembea, unamuona baba yako Mwalago anatembea, unamuona baba yako Mwaroho anatembea, unamuona baba yako mzee Mwachalika anatembea. Raha. Yeah. Babu yetu mzee Hemedi Mwakindenge alikuwa na ndugu yake akiitwa Zubeir, lakini akijulikana kwa jina la Mwamvuli. Sasa maami zangu ilikuwa ukiwaambia, ukimtaja baba yao kwa jina la Mwamvuli wanasikia raha kweli kweli, wanasikia raha eh? Ami zangu ilikuwa watoto wao wanaoitwa Zuberi, ukimuita Mwamvuli, raha. Yani anaona kwamba ni baba yake anatembea. Mamangu Mungu amrehemu ananiambia hakuna mtoto nilipata raha kwenye kulea kama ulipozaliwa wewe. Kwa nini? Moja ya sababu nimetajwa Mzee Jalala kantaja baba yake Mzee Hemedi, Maalim Hemed mwenye alikuwa na fakhari, anasikia raha, Maalim Hemed. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hiyo mama anasema nilikuwa kile ninachotaka baba yako ananiletea. Leo nataka niletewe supu, basi baba atahangaika, lazima alete nyama, alete supu. Raha, amepata mtoto wa kiume anaitwa Maalim Hemed. Kwa hiyo nikitembea anamuona baba yake anatembea. Changamoto ni vijana wa leo, kizazi cha leo cha Gen Z, kizazi cha baba, usije ukatarajiwa utajwe ni kizazi hiki. Kizazi hiki bwana, akipata mtoto kitu cha kwanza anafungua kitabu, anafungua kitabu, shekhe, majina ya kwenye kitabu. Rafiki yangu mmoja akapata mtoto wa kike akamuita Nisrin. Nisrin akaja akanambia baada ya kumpa jina, sema shekhe, jina la Nisrin nalipenda, nimemtaja binti yangu, lina maana gani? Nikaenda nikapekua pekua nikapata Nisrin ni mwewe. Ni aina za mwewe. Kwa hiyo ala kuli hal, mimi sitaki kilazimisha cha kizazi, lakini mimi rai yangu nafarijika mtu kupata mtoto wa kiume wa kwanza akamtaja babake, akapata binti wa kike akamtaja mama yake. Mama anasikia raha akitajwa. Kwa nini tukatafute majina ya vitabu? Nimesema kwenye vikao vyangu haya majina yetu ya babu zetu mazuri. Akina mwanamke Nzano, Nchetu Nzano, Nchetu Nrandu, majina mazuri haya. Ala kulli hal. Kwa hivyo nadhania tutakuwa tumesherehesha kwa upana. Mtakaporuzukiwa wake wengi, lakini katika maisha yenu na watoto wenu, moyo huwezi kuuzuia kumpenda fulani, huwezi kuuzuia kumpenda mke mdogo, kumpenda magati, kumpenda mke mkubwa, huwezi ukauzuia. Hiyo ni ruhusa. Lakini hakikisheni kwenye ugavi na kwenye mahusiano hapa mnafanya sawa. Na huo moyo basi pambana. Sawa, unampenda magati, basi pambana, usizame moja kwa moja. Hata zamu ya mke mkubwa pia unaitafuna, unaiba, unatoroka, kama yule rafiki yetu aliyetoroka, si ndio? Umefika usiku anatoroka na kwenda kwa mke mdogo mpaka anafumaniwa. Isiwe hivyo. Fala tamilu kulla almail fatadharuha Kalmuallaqa. Naam. Baada ya kusherehesha nukta hiyo, sasa naomba sasa turudi kwenye tarjama yetu ya leo, aya 140 na 41 mpaka aya 150. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yatarabbasuna bikum, wale ambao wanawangojeleeni, wale ambao wanawasubirini. Fa in kana lakum fathun min Allah, basi mkiwa mna nyinyi ushindi unaotoka kwa Mwenyezi Mungu, basi mkiwa mna nyinyi ufunguzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, qalu, wanasema, husema, qalu alam nakum ma'akum, hivi hatukuwa pamoja na nyinyi? Wa in kana lilkafirina nasib, na wakiwa wana makafiri fungu, na wakiwa wana makafiri sehemu, qalu, wanasema, qalu, husema, alam nastahwidh alaikum, kwani hatukuwatahadharisheni? Kwani hatukuwaambieni? Alam nastahwidh alaikum, hivi hatukuwashindeni? Hatukuwatahadharisheni? Wanamnaakum minal mu'minin, na tukawazuilieni waumin. Fallahu yahkumu bainakum yawma alqiyama, basi Mwenyezi Mungu atahukumu kati yenu siku ya Kiyama. Walan yaj'ala Allah, na wala hatojalia Mwenyezi Mungu, na wala hatofanya Mwenyezi Mungu lilkafirina ala almu'minina sabila, kwa makafir juu ya waumini njia, kwa makafir juu ya waumin sababu yoyote. Innal munafiqina yukhadi'una Allah, hakika wanafiq wanamuhadaa Mwenyezi Mungu. Wa huwa khadi'uhum, na yeye ndiyo mwenye kuwahadaa. Wa idha qamu ila sala, na pindi wanaposimama kuiendea swala, na pindi wanaposimama kwa ajili ya kuswali. Wa idha qamu ila sala qamu kusala, wanasimama kwa uvivu. Yurauna nnas, wanawaonyesha watu, hali ya kuwa wanawaonyesha watu, hali ya kuwa wanafanya riya. Yurauna nnas wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na wala hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo, na wala hawamdhikiri Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo. Mudhabdhabina baina dhalik, hali ya kuwa ni wenye kuangaika huku na kule, Hali ya kuwa ni wenye kutangatanga kati ya hilo. La ilaha ulai, la ilaha ulai, sio katika hawa, wala ilaha ulai, wala sio katika hawa, si hawa wala si wale. La ilaha ulai wala ilaha ulai. Waman yudlilillah, na yoyote mwenye kumpoteza yeye Mwenyezi Mungu, falan tajida lahu sabila, hutompatia njia. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tattakhidhul kafirina awliyaa min dunil mu'minin. La tattakhidhul kafirina awliyaa, msiwafanye makafiri kuwa marafiki, msiwafanye makafiri kuwa watawala. Min dunil mu'minin, kinyume na waumin, mkawaacha waumin. Aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina, hivi mnataka kujalia kwa Mwenyezi Mungu juu yenu hoja zilizokuwa wazi? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa sehemu ya chini ya moto. Hakika wanafiki watakuwa sehemu ya chini kabisa ya moto. Walan tajida lahum nasira, na wala hutowapatia wao mnusura. Innal ladhina tabu, hakika wale ambao wametubia, wa aslahu, na wakafanya vizuri na wakatengeneza, wa aslahu wa ataswamu billah, na wakashikamana na Mwenyezi Mungu, na wakashikamana kwa Mwenyezi Mungu, wa ataswamu billah wa akhlasu dinahum lillah, na wakaitakasha wao dini yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Faulaika ma'al mu'minin, hawe watakuwa pamoja na waumin. Wasaufa yu'ti Llahu almu'minina ajran adhima, na punde kidogo atawapa Mwenyezi Mungu waumini malipo makubwa. Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum, ma yaf'alu Allah, hana haja Mwenyezi Mungu ya kuwaadhibu, hana haja kuwafanyieni adhabu, hana haja kuwafanyania Mwenyezi Mungu adhabu. In shakartum wa amantum, kama mtashukuru na mtaamini. Wa kana Allahu shakiran alima, na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye kushukuru mjuzi.
La yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawl, hampendi Mwenyezi Mungu mwenye kudhihirisha mabaya miongoni mwa maneno. La yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawl illa man dhulim, isipokuwa mwenye kudhulumiwa. Wa kana Allahu samian alima, na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia mjuzi, na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia kila kitu, ni mwenye kujua kila kitu. Wa kana Allahu samian alima. In tubdu khaira, kama mtadhihirisha kheri, kama mtadhihirisha mambo mazuri, au tukhfuhu, au mtayaficha, au ta'fu an su', au mtasamehe madhambi, au mtasamehe mabaya, fa inna Allaha kana afuwan qadira, hakika Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kusamehe mwenye kuweza. Hakika Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kusamehe kila kitu, ni mwenye kuweza kila jambo. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika wale ambao wanamkanusha Mwenyezi Mungu na mtume wake, hakika wale ambao wanamkufuru Mwenyezi Mungu na mitume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanataka kufarikisha kati ya Mwenyezi Mungu na mitume wake. Wayaqulun, na wanasema, nu'minu biba'd, tunaamini baadhi, wanakfuru biba'd, na tunakufuru baadhi, na tunakanusha baadhi. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanataka kufanya kati ya hilo njia. Ulaika humul kafiruna haqqan, hawe wao ndio makafiri wa kweli. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumewaandalia makafiri adhabu yenye kutia unyonge, adhabu yenye kudhoofisha, adhabu yenye kudhalilisha. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Walladhina amanu, na wale walioamini, na wale waliomuamini, billahi wa rusulihi, Mwenyezi Mungu na mitume wake, walam yufarriqu baina ahadin minhum, na wala hawakutofautisha na wala hawakugawa baina ahadin minhum, kati ya yoyote katika wao. Ulaika saufa yu'tihim ujurahum, hawe punde kidogo atawapa wao malipo yao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye rehma. Mwisho wa tarjama yetu ya leo, aya 141 mpaka aya ya 150 na ziada mbili, na ziada ndani yake kuna baraka. Baada ya tarjama hiyo sasa, naomba kwa dakika chache Zilizobakia twende kwenye zile unwani zetu tano tulizozipa jina khamsatu anwa'in min alfaida, aina tano za faida. Tumesema an-naw'u al-awwal, aina ya kwanza au naui ya kwanza ni sharhul aya ni sharhi ya aya 141. Aya ya 141, alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lilkafirina nasib qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum minal mu'minin fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila. Nisa 141. Ukija upande wa lugha katika maneno mageni kwenye hii aya ni maneno yafuatayo. Neno la kwanza ni neno atarabusu, na neno la pili ni neno alistihwadh. Ndiyo maneno mageni, wa ila maneno mengine yote haya maana yake iko wazi na yametajwa huko nyuma. Nini maana ya atarabusu katika lugha ya Kiarabu? Alladhina yatarabbasuna bikum. Atarabbusu alintidhar. Tarabbus maana yake ni alintidhar, kusubiria. Alintidhari, kungojea. Na neno la pili ni alistihwadh. Na alistihwadh hadha alhimaru ala shay idha stawla alaiha. Alistihwadh alghalaba walistila. Istihwadh manake ni kushinda na kumiliki, kutawala. Alistila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wanafiki na makafiri, amewazungumzia wanafiki na makafiri akasemaje? Alladhina yatarabbasuna bikum, wale ambao wanawangojeleeni, wanawaangalieni enyi waumini. Kwa nini maneno haya? Maneno haya ni kwa sababu makafiri na wanafiki walikuwa wakizungumza wazi wazi wakisema, Muhammad muda sio mrefu wataangamia. Muhammad na maswahaba wake siku sio nyingi, yeye atakufa na maswahaba wake watakufa. Na Muhammad akifa na maswahaba wake, tutadhihirisha dini yetu, tutaishi kwa raha starehe. Alladhina yatarabbasuna bikum, dini yetu itakuwa na nguvu, dini yetu itaongoza. Lakini wakati gani? Muhammad na maswahaba wake wakifa. Alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah, basi mkiwa nyinyi ufunguzi kutoka kwa Mungu, Mmekwenda vitani mkashinda, mkawashinda maadui, mkarudi na ngawira. Qalu alam nakum ma'akum, alam nakum ma'akum, kwani nyinyi mlipokwenda vitani hamjakaa na nyinyi? Si tuliwashauri sisi, si tuliwapeni mikakati? Kwa sisi ni wenzenu katika huu ushindi. Yaani kwa ibara nyingine nzuri, Waislamu wakienda vitani wakashinda, wakarudi na ghanima, wakarudi na fidda, makafiri wanafik wanawaambia tulikuwa na nyinyi, lakini tuliwaeleza sawa, hatuja kwenda vitani, lakini tuliwapeni mikakati, fanyeni hivi, tendeni hivi, semeni hivi, jipangeni hivi. Kwa hivyo sisi na sisi tuna sehemu katika huu ushindi. Fa in kana lakum fathun min Allah, mtakapokuwa mna nyinyi ushindi kutoka kwa Mungu, wanasemaje? Qalu alam nakum ma'akum, tulikuwa na nyinyi, tumepigana. Sasa wakati mwingine na wanafiki wanakuwepo vitani, hata kama ni wavivu vivu, nasema lakini tumeshiriki na sisi tuna haki ya kupata. Lakini na hawa ambao wakwenda, la amru a'dhamu min dhalika, Waislamu wakishinda, lakini tuliwapeni rai vile vile, tuliwapeni fikra na mitazamo. Qalu, wanasema wanafiq, wanasema wanafiq kuambia makafiri, qalu alam nastahwidha alaikum, kwani sisi si tuliwashindeni? Rai mliyokuwa nayo ya kwenda vitani na kutokwenda, sisi rai yetu si ndio iliyokuwa rai nzuri? Si tuliwaambia nyinyi msende. Wanamnaakum minal mu'minin, na tukawazuilia waumin. Alam nubayyin lakum anna alama antum alai, si tumewaeleza kwamba nyinyi na sisi letu ni moja. Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama, uongo wao, unafiki wao, siku ya Kiyama Mungu atakwenda kuwaadhibu. Mungu hatowaacha hivi hivi. Mungu hatowaacha hivi hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri ma'a salawati thalatha marrat ala hubbi zahra bi a'la aswatikum.